Shimeni khiwani, tuisome Qur'an.
Ma huwa hadha al-adhab? Ibn Abbas aendelea kusema, asema bil qatli was-sabyi li Bani Quraidha kama hasala li Bani Quraidha, wa bil jala'i wan nafyi kama hasala li Bani Nadhir. Mnajua kama Mayahudi ya ikhwan walikuwa katika makabila mbalimbali. Tamam? Al-Yahud kanu qabail, hawakuwa wote kabila moja, la, kama vile Ansar walikuwa Aus na walikuwa na Khazraj, kama vile Maqureish kadhalika wana makabila mbalimbali, Bani Abd Manaf, Bani kadha, Bani kadha. Kwa hivyo hawa Mayahudi nao kadhalika walikuwa makabila. Makabila yao mashuhuri matatu ni haya yafuatayo: Banu Quraidha, Banu An-Nadhir na Banu Qainuqa. Tamam? Sasa Ibn Abbas anatufafanulia maana ya adhabu hii ni adhabu ipi na ni adhabu aina gani. Anakusudia yeye adhabu ya duniani, kuna adhabu nyingine ya akhera. Adhabu ni mbili. Wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar. Adhabu ni mbili ya wale waliokeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukhalifu amri zake. Kuna adhab adna, hadi fi dunya. Fi dunya adhab adna. Wanazuoni wanasema wengine hii ambayo adhab adna fi dunya yenyewe ni aina mbili kadhalika. Ni ile wanaoadhibiwa an tariq al-jihad bil qital au bil qatl wasabi, na nyingine ni fi al-qabr. Hii yote al-adhab al-adna. Halafu duna al-adhab al-akbar ni ile akhira inawasubiri. Kwa hivyo Ibn Abbas aendelea kutuambia kwamba hii adhabu hapa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini waisubiri mpaka ije ni adhabu gani? Asema ya kwanza ni bil qatli wasabi, kwa kuua na kuteka nyara wale ambao watakaobakia hawakuuawa, kama vile an-nisa wanatekwa nyara. Hii ni adhabu, na adhabu hii walipashwa Mayahudi min ayi kabila? Banu Quraidha. Banu Quraidha udhibu bil qatli wasabi. Adhabu hii iliwafikia au haikuwafikia? Iliwafikia, kama mnavyosoma katika sunna. Adhabu ya pili kadhalika iliwafikia Mayahudi Bani an-Nadhir. Adhabu iliwafikia Bani an-Nadhir ni al-jala. Ma maana al-jala? Ha? Al-ikhraj min al-Madina, ni kutolewa katika mji. Walaula an kataba Allahu alayhim al-jalaa la'adhabahum fi dunya. Law kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuandika na kupitisha katika hukumu yake kwamba hawa Bani Nadhir watolewe katika ule mji wa Madina pale walipokuwa wamekaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala angaliwaadhibu kwa adhabu nyingine kali kabisa. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa adhabu ya Bani Nadhir, ukhriju min al-Madina. Hii ndio inaitwa al-jala. Na an-nafi. An-nafi ni kutolewa katika mji kadhalika. Hii adhabu iliyofikia Bani an-Nadhir. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini, subirini nyinyi, sameheni na mfute katika nafsi zenu, lakini muendelee kufanya hivyo mpaka ije amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adhab na ukuba ambayo ameiandika kwamba itapita katika mikono ya waumini. Kwa tafsiri nyingine ya ikhwan, maana yake maneno haya ni amri ya jihad. Ni amri ya jihad katika tafsiri ya aya zingine ambazo wanazuoni wamezizungumza katika vitabu vyao vya tafsiri. Hii ndio tafsiri ya yale maneno yaliyokuja katika aya hii 109 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tuingie sasa ya ikhwan katika masala mengine muhimu ambayo ndio mlango mkubwa sana katika mlango wa tafsiri. Sababu tunaposoma tafsiri ya ikhwan, lengo na madhumuni haimaliziki pale baada ya kujua tafsiri ya maneno au tafsiri ya kalimat au tafsiri ya mufradat zilizokuja ndani ya Qur'ani. Ushajua tamko hili maana yake ni hii, na tamko hili maana yake ni hii, ukajua sababu nuzul, ukatosheka, ukafika hapo ukasema sasa mimi nishajua tafsiri. La, kuna sehemu nyingine ya tafsiri na masala mengine ya tafsiri ambayo ni makubwa zaidi. Na masala yenyewe ya ikhwan ni kusimama katika fawaid al-aya, kusimama katika makusudio ya aya na mafunzo ya kila aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya Qur'ani. Ndani yake madhumuni yake ni nini? Makusudio ya aya hii ni hasa ni nini? Wewe kama mu'min, sisi kama Waislam tunapoisoma hii Qur'an, hadhihi al-aya turshiduna ila madha? Hadhihi al-ayat madha tuallimuna? Aya hizi zatufundisha nini? Ma hiya al-ahkam al-mutadammina fi hadhihi al-aya au fi hadhihi al-majmu'a min al-ayat? Haya ndio masala muhimu zaidi ya ikhwan tunaposoma tafsiri ya Qur'ani tukufu. Kila aya jiulize, simama pale ujiulize, haya aya hii imenifundisha nini? Aya hizi zimetupa ahkam gani? Aya hizi zimetupa faida gani? Ili sisi Waislamu tupate kupata ile huda ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia ndani ya Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan liman? Linnas. Hii katika sura al-Baqara huku ya pili. Kule nyuma ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo hapa tuna hudan lilmuttaqin na hapa tuna hudan linnas, na zote hizi hudan sisi tuingia katika annas, na wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaingia kule katika almuttaqin. Tuhakikishe Qur'ani hii imetupa uongofu katika njia ya sawa. Faida ya kwanza ya ikhwani aya hii na hukumu ya kwanza aya hii anaitaja al-Imam al-Mufassir Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsiri. Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, yuhadhiru ta'ala ibada almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha waja wake waumini an suluki taraiqil kuffari min ahli alkitab, na waumini hao anawatahadharisha na kutofuata au anatahadharisha na kufuata taraiqil kuffar, kufuata mwenendo na barabara na njia za makafiri, min ahli alkitab, miongoni mwa wale waliopewa vitabu. Hawa waliopewa vitabu wako katika wao ambao ni kufar, pamoja na kwamba wamepewa vitabu. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul bayina. Kwa hivyo hii Qur'ani inathibitisha ya ikhwan kwamba ahlul kitab, kwa kuwa yeye ni ahlul kitab haimaanishi kwamba ni ahlul kitab si kafiri. La, pamoja aweza kuwa ahlul kitab lakinahu kafir. Kwa nini? Li'annahu kafar bima anzala Allah tabaraka wa taala ala rusulihi. Kwa hivyo ile sifa ya ahlul kitab pamoja na kwamba anayo, kuna sifa nyingine kubwa zaidi inashuka inamfinika. Ma huwa sifatul kufr, na wengine sifatu shirk billahi azza wa jalla. Kwa hivyo ndio maana Ibn Kathir hapa akasema yuhadhiru ta'ala ibada almu'minin an suluki tara'iqil kuffari min ahli alkitab. Tunapewa tahadhari, tunapewa onyo, warning, waumini msifuate barabara za makafiri miongoni mwa ahli alkitab min alyahudi wan nasara. Wa yu'limuhum, na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anawajulisha hawa waumini. Anawajulisha juu ya jambo gani? Anawajulisha juu ya ile bughdha ambayo makafiri wameiweka fil batini wa dhahir, ambayo imefichika na ile iliyo dhahiri, ile iliyofichika bughdha na ile iliyo dhahiri. Wama hum alayhi au wama yashtamiluna alayhi min alhasad lilmu'minin, na ile hasadi ambayo kadhalika hawa ahlul kitab wameibeba katika nafsi zao kuwa husudu waumini. Hili ni funzo la kwanza ya ikhwan, analibainisha al-allama al-mufassir Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake. Kwa hivyo funzo la kwanza ni kwamba sisi waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kupitia kwa aya hii, kwanza tahadhari kwa waumini juu ya kufuata au na kutofuata barabara ambayo wanaifuata al-kufar min ahli al-kitab. Kadhalika tunajulishwa hivyo hivyo ya kwamba hawa ahlul kitab, al-kufar min ahli al-kitab, Ndani ya nafsi zao wana mambo mawili, wana hiqdi au bughdha pamoja na hasad ambayo ishtamalat alayhi nufusuhum, ambayo bughdha ile na hasad ile imebebwa ndani ya nafsi zao. Lilmu'minina, kwa waumini. Hili jambo la kwanza. Hasad hii ya ikhwan yamekwisha hapa, imekwisha hapa maneno ya Ibn Kathir. Alafu tutaendelea tena mbele. Tunasimama hapa ili tueleze masala mengine muhimu. Masala yenyewe muhimu ya ikhwan ni haya yafuatayo. Athari hii ya hasad walioibeba ahlul kitab katika nafsi zao ni athari kubwa. Si hasad ambayo ina athari ndogo, kwa sababu hasad inakuja na athari yake. Kama mnavyojua, hata Muislam anapobeba na kujenga hasad katika nafsi yake, kumhusudu Muislamu mwenziwe, hasadi ile inatoa athari, na athari ile inaonekana fil batin na inaonekana kadhalika fi dhahir. Hata sisi Waislamu kadhalika tunapokuwa na hasad kuwahusudu Waislamu wenzetu, kuwahusudu waumini wenzetu, sisi Waislamu wenyewe kadhalika, ile hasad ya ikhwan ina athari yake. Sasa hii hasad ya ahlul kitab min al-yahud, al-yahud min ahli al-kitab ina athari yake. Athari yake ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ameibainisha katika Qur'an. Hii suratul Baqara aya 109. Athari yake huwa tamanni irtidad almu'minin au tamanni zawalul iman min almu'minin. Ni matamanio au kutamani kwa Mayahudi kukufuru kwa waumini au kuritadi kwa waumini. Hii ni athari ya hasad. Angalia hasad athari yake inafika kiwango gani? Inafika kiwango cha mtu kutamani fulani aritad. Hadha al-atharu al-awwal. Athari ya kwanza hii ya hasad, hasad ahli al-kitab au hasad al-yahud. Athari ya pili ya hasad ya ikhwan, hasad al-yahud lilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ameibainisha ndani ya Qur'an sehemu nyingine sio Baqara, wadhālika fi surati an-nisa. Fi surati an-nisa. Hasad yenyewe athari yake ya ikhwan, hii hasad ya Mayahudi kwa waumini, athari yake nyingine ikawapelekea Mayahudi kuweka au kujenga madai azamul batil, wakajenga madai ya batil na ya urongo. Madai yenyewe yanasemaje? Sikiza madai ya Mayahudi, athari ya hasad. Madai yenyewe wakasema au wakadai ya kwamba wale kufaru Makka, wale makafiri walioko Makka ya ikhwan, wana uongofu au wako katika uongofu mzuri zaidi kuliko waumini waliomfuata Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni athari ya hasad. Ikawapelekea ile hasad mpaka wakafika katika kujenga na kueneza madai haya ya kwamba ati kufaru Makka alladhina ya'buduna al-asnam alladhina yasjuduna lil-asnam walil-awthan, ati hawa kufaru Makka wako katika uongofu mkubwa zaidi kuliko wale atba'u nabii sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Maneno haya ameyataja wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Fi surati an-nisa. Alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi yu'minuna bil-jibti wat-taghut wa yaquluna lil-ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Subhanallah. Ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal-hikmata wa ataynahum mulkan 'azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bijahannama sa'ira. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala akayabainisha wazi wazi kwamba asli na chanzo cha maneno haya kumbe ya ikhwan ni hasad. Angalia athari ya hasad katika maisha ya Mayahudi na katika dini ya Mayahudi, namna ilivyowapelekea hasad ikawapelekea wapi. Kwa hivyo athari ya kwanza katika sura al-Baqara, wakatamani zawal al-iman min al-mu'minin, wakatamani an yartadda al-mu'minuna an dinihim, wakatamani waumini waritadi katika dini yao, warudi katika ukafiri. Al-atharu athani az-za'm al-batil bi anna kuffar Makkah ahda min atba'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam.
Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Huna habari juu ya wale ambao wamepewa sehemu katika kitabu, halafu wakafanyaje? Yu'minuna biljibti wat-taghut. Halafu wakenda badala ya kufuata yale waliopewa katika kitabu, wakenda wakaamini vitu viwili. Cha kwanza ni aljibt. Ikaja tafsiri mbalimbali za wanazuoni tafsiri kuhusu hii jibt. Ma huwa aljibt? Baadhum qalu ash-shaytan wa baadhum qalu as-sihr wa baadhum qalu al-kahin. Hiyo ndio jibt. Wat-taghut, at-taghut al-asnam. Wengine wakasema la, at-taghut al-asnam wash-shaytan. Yani tafsiri mbalimbali imekuja juu ya haya maneno mawili. Almuhim aljibt wat-taghut inazunguka katika mambo mawili, ash-shaytan wal-asnam. Wayaquluna lilladhina kafaru, halafu wanawaambia hawa mayahudi, wanawaambia wale watu wa Makka, haulai ahda min alladhina amanu sabila, ati hawa wanaosujudia masanamu hawa wanaongoka zaidi kuliko wale waliomfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, na yule ambaye Allah jalla jalaluhu amemlaani hutompata mtu yoyote ambaye ataweza kumnusuru na kumtoa katika ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala na laana yake, au kumrudisha katika rahma ya Allah jalla jalaluhu. Hii ndio athari ya hasad. Ndio maana Ibn Kathir ya ikhwan atuambia maneno haya mazito. Narudia tena, asema yuhadhiru Allah ta'ala ibadahu an suluki tara'iqil kufari min ahli alkitab. Kwa hivyo sisi tunapewa onyo, sisi waumini waislamu tunatahadharishwa, tunapewa warning, onyo, tusifuate barabara ya al-kufar min ahli alkitab. Barabara hiyo barabara gani? Barabara ya kwanza ni barabara ya hasad. Hasad, la tahsud abadan, la tahsud ahadan abada, usimhusudu mtu yoyote, kwa sababu hasad ya ikhwan atharuhu wakhima. Athari ya hasad ni athari mbovu. Angalia madha sanaa alhasadu bi yahudi ahli alkitab au bi alyahud min ahli alkitab. Angalia hasad namna ilivyowafanya mayahudi min ahli alkitab, iliyopeleka wapi. Na ndio maana utakuta hasad anapokuwa nayo Muislamu, anapoijenga katika moyo wake ile Muislamu, ile hasad inampelekea kadhalika kuwa na athari mbaya. Kuna baadhi ya Waislamu amchukia Muislamu mwenziwe chuki, si kwa ajili ya kitu kingine chochote, bali ni kwa ajili ya hasad. Akamchafulia jina lake, akamharibia jina lake, akamtuhumu kwa maneno ya batil, akamsingizia kwa mambo ambayo hana, akamtoa katika sunna akamtia katika upotofu, akamtoa katika Uislamu huenda akamtia katika ukafiri, akamtoa katika sunna akamtia katika bid'a. Tamam. Ma alladhi yahmiluhu ala dhalik? Jambo gani ambalo lamfanya afikie daraja hiyo aliyofikia? Alhasad. Na hii anasema Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, an suluki taraiqil kufari min ahli alkitab. Tusifuate barabara ambayo wamepita barabara hiyo ahli alkufar min ahli alkitab, tutakwenda kumalizika au kufika kule walipofika wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Hili ni funzo la kwanza ya ikhwan. Tukishika funzo la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika aya hii ni fi al-aya, wanazuoni wanasema katika aya hii dalilun ala anna kufra ahli alkitab kana ala bayan walam yakun an jahlin, ya kwamba ukafiri wa ahli alkitab, kumkanusha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kumkanusha yale aliyokuja nayo salawatu rabbi wa salamu alayhi, kana an bayan au kana ala bayanin wa huda, ilitokamana na bayana iliyo wazi wala haikutokamana na ujinga. Hili jambo la pili muhimu tulishika ya ikhwan. Al-yahud min ahli al-kitab lamma anadu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ولما كفروا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم فعلوا ذلك على بصيرة وفعلوا ذلك عن علم وفعلوا ذلك على بيان. Waliyafanya yote haya lakini kutokamana na ilmu na kutokamana na kujua ya kwamba haya aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam lakini ni ya kweli.
Si kwamba ati walikuwa hawajui. Sasa hizi ni daraja mbili mbalimbali. Sikizeni kwa makini. Kwa sababu katika ulimwengu huu ya ikhwan, katika dunia, maisha haya ya kidunia, mtu anapokanusha jambo, mtu anapokataa jambo au kukataa haki au kuiregesha haki akafanya inad, hufanya hivyo kutokana na mambo mawili. Moja wa mambo mawili. Jambo la kwanza, ema ni kwa sababu hajui, na jambo la pili ni kwa sababu yajua. Sasa yule ambaye hajui akakanusha, huyu hukumu yake mbali. Mwingine amejua na yajua hasa kwa yaqeen kwamba hili jambo ambalo mimi nalipinga ni jambo la kweli na la haki. Sasa huyu ni ashad kufran, kwa sababu amechanganya pamoja na kukataa, amechanganya jambo ambalo katika lugha ya Kiarabu linaitwa inad. Na inad ni mtu kufanya inadi juu ya jambo ambalo alijua. Ushaona ule ukweli wake uko wapi sasa, lakini wewe waendelea kukataa. Ashakuja mtu akakwambia ya fulani, hadha huwa alhaq, bidalili madha, bidalili kadha wa kadha wa kadha, bidalili hadhihi alaya wa bidalili hadhihi sunna wa bidalili hadha alhadith, akakusimamishia hoja na wewe wajua, ukakataa. Sasa hii ni inad ambayo ni ashad kuliko yule ambaye akataa lakini hajui, mjinga. Na sampuli hii mbili ya watu wanadamu wako katika maisha haya leo tunao. Wengine wanakataa li'annahu jahil, mwingine akataa wa huwa alim. Sasa Mayahudi walikuwa wapi ya ikhwan? Walikuwa katika grupu hii au katika grupu hii? Mayahudi wengi wao walikuwa katika grupu ya pili. Walikanusha na walikataa aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam, lakinnahum kanu alimina bima fi at-Taurah min al-haq. Yale yaliyoko katika Taurah walikuwa wanayajua yote aliyokuja nayo Mtume alayhi salam ni ya kweli. Sikizeni ushahidi wa maneno haya ikhwan. Sikizeni hiki kisa ambacho kinathibitisha maneno haya pamoja na visa vingine vingi, lakini kisa hiki kimoja tunakitaja kinatosheleza kubainisha maneno haya. Anasema Bibi Safiya, Safiya bint man? Bint Huyay. Safiya bint Huyay. Man hiya Safiya bint Huyay? زوجة النبي عليه الصلاة والسلام من أمهات المؤمنين. أحسنت. أنا سمى صفية بنت حيي كما في سيرة ابن هشام نا الروض الأنف na vitabu vingine vya saira. Anasema hivi, lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallama al-Madina wa nazala Quba. Mtume alayhi salatu wasalam alipoteremka Madina, ile mara ya kwanza aliposhuka Madina, Mtume alayhi salatu wasalam wa nazala Quba, na akashuka Quba katika kabila la Amr ibn Auf kama mnavyojua. Anasema nazala alayhi abi, babangu Huyay ibn Akhtab, wa ammi Abu Yasir, na ammi yangu Abu Yasir, Abu Yasir ibn Akhtab, wote walimshuka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake Madina kule alipoteremka. Mughallisaini, walikwenda wakati wa usiku. Mughallisaini ay fi waqti al-ghalas. Waqti al-ghalas huwa waqtu dhulmati al-layl, wakati wa usiku. ليش ذهبوا في وقت الليل يا اخوان؟ Wasionekana. Wanakwenda kwa Mtume alayhi wasallam kisiri siri. Hawakwenda mchana, wataonekana. Wakionekana itakuwa ni balaa. Huyay bin Akhtab wa huwa sayyid alqaum min alyahud, yuenda kwa Mtume atafuta nini? Hapa kuna mambo hapa. Kwa hivyo walikuwa walitagua wakati wa usiku, fi dhulmati al-layl. Fadhahabu Huyay, Safiya binti yake asema fadhahabu au nazalu alayhi salatu wassalam mughallisain, wakati wa ghalas, usiku fika ile jamaa haonekani. Wakenda wawili wakafuatana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda wakamuona. Walipomwona wakamtizama, wakakaa hapo. Safiya bint Huyay radhiyallahu anha taqul falam yarji'a illa ma'a ghurubi shams, hawakurudi wao wawili mpaka wakati wa magharibi. Wanatoka saa ngapi? Usiku. Wakirudi ni magharibi ya baada ya mchana ushamalizika magharibi, sasa ndio warudi nyumbani. Faataya, wakarudi wao wawili Safia asema radhiallahu anha, kalaini faataya kalaini, wakarudi wakawa wamechoka kabisa. Yamshiyani alhuwaina, wanatembea kama ambayo wataka kuanguka hawajiwezi. Safara mrefu, wamechoka, safari hiyo ni ngumu. Wakarudi, maana wamekwenda siku hiyo hiyo na wakarudi siku hiyo hiyo, na ni mbali pale walipokaa wao na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wakarudi wakati wa magharibi, kalaini, ikiwa wamechoka, yamshiani alhuwaina, wanakwenda huko wanataka kama kuanguka. Anasema Safia, fasami'tu ammi Aba Yasir wa huwa yaqulu li abi, nikamsikia ammi yangu Aba Yasir bin Akhtab, ndugu yake babake Huyay bin Akhtab, ndugu, asema namsikia ammi yangu Aba Yasir wa huwa yaqulu li abi Huyay, na huku akimwambia babangu Huyay bin Akhtab, amuuliza ahuwa huwa, yule uliyemuona ndiye yeye. Yeye yupi? Yule aliyetajwa ndani ya Taurah. Ahuwa huwa, ay ahuwa alladhi ra'aita huwa almadhkur fi at-Taurah. Tumeelewana hizi dhamiri mbili ya ikhwan? Umeifahamu Ibrahim? Hebu rudia. Ahuwa huwa, ايش معنى؟ ايوه احسنت. Ahuwa alladhi ra'aitahu huwa almadhkur fi at-Taurah. Ahsant. Yule uliyemuona ndiye yule aliyetajwa ndani ya Taurah, dhamiri mbili. Lakini angalia lugha ya Kiarabu. Ahuwa, tamam. Madha ajaba Huyay? Huyay bin Akhtab babake Safia akajibu akasema na'am wallah. Na'am, tena akaongeza na kiapo akaapa wallahi ndiye. Haya, Safia yuko pale asikia. Hajaolewa hapo bado na Mtume alayhi salatu wasalam. Haya swala la pili. Amuuliza mani sail? Amu Safia, Abu Yasir aendelea kumuuliza Huyay, amwambia ataarifuhu wa tuthbituhu, wamtambua sawa sawa na wamthibitisha kwamba ndiye yeye? Asema Huyay bin Akhtab naam. Swala la tatu, Abu Yasir amuuliza Huyay bin Akhtab, madha fi nafsika fihi, sasa niambie katika nafsi yako kuna nini kumhusu. Hadha huwa marbat alfaras, hadha huwa marbat alfaras. Huyay bin Akhtab amjibu ndugu yake Abu Yasir bin Akhtab, Safia yuko pale asikia, asema adawatuhu ma baqit, adawatuhu ma baqitu, nitamfanyia uadui mpaka nife.
Yashime